Hakuna hadithi, ni kusoma Biblia tuone Mungu anasema nini. Kwa hivyo popote pale ulipo, naomba uwe na Biblia yako, uwe na kitabu na kalamu, ujue historia ya dunia hii ilitoka wapi. Kwa hivyo tunaenda kuangalia falme za dunia hii mpaka ufalme utakaokuja ambao ni ufalme wa Yesu, ambao enzi yake haitaachiwa mwanadamu yeyote. Mwisho wa siku hapa tunamuinua Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kabla hatujaanza, nahitaji tuweze kuomba.
Naam.
Tunaomba. Mtakatifu Mungu Baba unayetupenda, tunasema ni asante. Tunapoingia kwenye fundisho hili, hebu ninyenyekeshe na unifiche chini ya mbawa zako. Nena pamoja nasi na utufundishe tuweze kufahamu mapenzi yako. Jina lako litukuzwe tangu sasa hata milele. Kwa jina la Yesu tunaomba kwa imani.
Amen.
Amen. Nashukuru mwalimu wa kwanza aliyekuwa mwalimu wa familia. Alitufundisha jinsi wanawake wazuri wanapaswa waishi katika familia zao na kutunza waume zao. Akasema ya kwamba mwanamke mzuri anafaa ajue kufanya nini? Kupika. Au sio hivyo? Lakini hebu nisomee kitabu cha Ezekieli nabii
Ezekieli nabii 24 fungu la 10.
24 fungu la 10. Bali umukhaye mulayi enyakhana amanyire khutekhera omusacha uwe, si ndio? Ama nimesema vizuri? Najua hii lugha inanipiga chenga sana.
Naam.
Inasemaje?
Tia kuni nyingi,
Kumbe huyu mwanamke mzuri anapopika, kwa mfano kama unapikia mzee nyama, wanasema tia kuni ngapi?
nyingi, uchochee moto, Itokose nyama sana.
Tia kuni nyingi, chochea moto sana. Walitotobia chinyama sana, yaani hiyo nyama itokote sana. Huko ndio mwingine anaenda kwa bucha, ananunua nyama, anaweka kwa mafuta mbio mbio, anapea mzee. Mzee akitafuna anavuruta kama mwenye anavuruta mpira. Hebu malizia.
Inasema fanyiza mchuzi mzito,
Atifanyiza mchuzi, yani supu ambayo ni mzito.
Mifupa ikateketee.
Mwingine Nyama ikuota arame supu ichaka. Yaani nyama kuota anaweka supu lita 2. Wanasema fanyiza mchuzi nini? Mzito. Kwa hivyo mwalimu wa familia atazidi kutufundisha haya mambo, jinsi ya kuishi katika familia zetu. Lakini sasa hivi nataka tuangalie historia za dunia hii. Dunia hii ilipoanza kuna falme nyingi ambazo zimekuweko. Na hata sasa tunapozungumza kuna falme ambayo inatawala. Lakini pale mbeleni ambapo tunaenda kuna ufalme ambao utatawala. Kuna ufalme ambao unakuja, na ndio umefanya tukaja hapa siku ya leo. Ndio imefanya mkutano huu ukawekwa hapa ili kusudi wewe na mimi tuweze kuokolewa. Ufalme huo tunapoutarajia ukija. Tuangalie ni ufalme gani? Huu ufalme ambao tunautarajia ukuje ni ufalme wa aina gani? Nipatie kitabu kinaitwa kitabu cha Luka.
Kitabu ni cha Luka
21 fungu lake la 27.
1 fungu lake ni la 27.
Aha.
Biblia Takatifu inasema maneno haya.
Aha.
Hapo ndipo watakapomuona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu.
Aha. Aha. Pamoja na nguvu
Na utukufu mwingi.
Mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Kwa hivyo ufalme ambao tunautarajia ukuje, twende mbinguni, unaitwa ufalme wa mwana wa nani?
Naam. Mwana wa Adamu.
Fungu la 28.
28 Biblia inasema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Aha. Basi mambo hayo ndio changamkeni. Kwa nini? Ukombozi wetu huu wapi?
Umekaribia.
Kwa hivyo ukombozi wetu tunautazamia katika ufalme ambao unakuja mbele yetu.
Naam.
Huu ufalme ndio tutaumalizia, tuangalie ni ufalme gani. Lakini tangia mwaka, tuseme mwaka wa 538, mwaka wa 605, miaka hiyo yote ambayo imepita kulikuwa na falme nyingi. Tutaenda kuzitaja kimuhtasari, lakini zilipita, hatutaangalia hapo sana. Tutayazingatia kwa ufalme huu ambao unakuja. Kwa hivyo nipatie kitabu kinaitwa Danieli.
Danieli.
Danieli 2, anzia fungu la kwanza.
Danieli 2 Fungu la kwanza Biblia inasema mwalimu.
Kwa hivyo kama unaandika pale, andika ndoto ya mfalme Nebukadreza.
Ndoto ya mfalme Nebukadneza.
Ndoto ya mfalme Nebukadreza.
2:1 Inasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto.
Hey. Aha. Aha. Kumbe katika dunia hii kuna wakati kulikuwa na mtu anaitwa mfalme Nebukadreza.
Naam.
Huyu Nebukadreza aliota ndoto, alafu
Na roho yake ikafadhaika,
Na roho ya huyu mfalme ikafadhaika,
usingizi wake ukamwacha.
usingizi wake ukamwacha.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Aha. Twende. Aha. Aha. Shikilia hapo.
Naam.
Kumbe huyu mfalme alipoota ndoto hakuendea Mungu, hakuendea manabii wa Mungu, akaendea waganga, wanajimu na wasihiri na Wakalidayo.
Naam. Na wachawi.
Vile vile hata katika maisha yetu unaona kitu kinakusumbua, unaenda kwa mganga. Kitu kinakusumbua, unaenda kwa wachawi. Huyu mfalme pia alienda kwa wachawi, lakini ndoto yake haikutafsiriwa. Tutaangalia hapo inasemaje?
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Hey. Wao watu wachawi wakaenda mbele ya mfalme.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake.
Hey. Aha. Endelea.
Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme
Hao watu wanakuanga wajanja sana.
kwa lugha ya Kiaramu,
Wakamwambia mfalme ati utuambie kile chenye uliota, alafu sisi tutakuambia tafsiri yake.
e mfalme.
Mfalme kumbe hata hiyo ndoto aliyoiota akasahau. Kumbe hao jamani wakora wameshindwa. Wakamwambia mfalme, we fanya hivi, we tuambie ile ndoto uliyoota, alafu sisi tutakuambia.
E mfalme.
Mfalme akasema hapana, hii mambo yenyu mimi sitaki.
Naam,
Hata ndoto yenyewe imefanyaje?
imenipotea.
Imenitoka. Inasemaje?
Inasema wakamwambia, e mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Aha. Wakamwambia, e mfalme, uishie milele, ndiyo nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Unaona, mfalme akamwambia, aha,
Mfalme akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe limenitoka, limeniondoka,
hiyo ndoto imepotea. Aha.
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
Mfalme akawaka akasema, sasa msiponijulisha hiyo maneno itakuwaje?
naam, mtakatwa katwa vipande
Mtakatwa katwa vipande, zitafanywaje?
na nyama zenu zitafanywa jaa, bali nyumba zenu zitafanywa jaa.
Zitafanywa. Endelea. Nyumba zenu ni nyumba zenu, Ndio,
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi.
lakini mkinionyesha, Sasa shikilia hapo kwanza.
Naam.
Hata sisi watu hapa kuna wengine ukiwa na jambo badala umwendee Mungu unaendea watu, unaenda kwa basari, wanaitwa basari. Unaenda kwa basari unasema sasa sijui huko nyumbani mambo ni hivi ni hivi, alafu msali anakuambia, anasema niambie ilikuwaje, alafu nikwambie tafsiri yake. Kama yeye ni nabii wa Mungu, mbona asikuambie yale aliyokukuta? Kwa hivyo jana tuliangalia manabii wa kweli na tukaangalia na manabii wa uongo. Kwa hivyo hawa waganga wakashindwa kutafsiri ndoto ya mfalme, wachawi wakashindwa. Kwa hivyo kile tunachojifundisha hapa ni kwamba ndoto ama maswala ya kiungu yanafasiriwa kwa njia ya kiungu. Mambo ya kiroho hayapaswi kuendea wachawi. Nipatie Wakorintho wa kwanza, weka hapo uzi, weka hapo kamba, sababu tunarudi pale.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 13.
2 mstari wa 13.
Ehe.
Wakorintho ni wa kwanza 2:13.
Ehe. Ehe.
Biblia inasema maneno haya.
Ndio.
Biblia inasema hivi 13.
Naam. Haufiki.
Nimefika hapo mwalimu.
Ndio.
Biblia inasema nayo twayanena
Nayo twayanena.
si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
Hapa tunayoyanena, hata yale ambayo Nebukadreza aliota sio ya hekima ya kibinadamu.
naam,
Kwa nini?
bali yanayofundishwa na Roho,
Ehe. Bali anayofundishwa na nini?
na Roho.
14.
14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho ya Mungu.
Ehe. Ndio. Kumbe mwanadamu wa kawaida kama mchawi wa tabia tu ya asili, hana uungu ndani yake, hawezi fanyaje?
Naam. Naam. Hawezi pokea
Hawezi ipokea elimu ya roho.
ya Roho.
Kwa hivyo waganga wakashindwa, wachawi wakashindwa. Nebukadreza mfalme wa Babeli akasema ya kwamba kama hamnijulishi hii maneno, mtakatwakatwa na nyumba zenu zitafanywa jaa.
Ja.
Sasa lakini kulikuwa na mtu wa Mungu anaitwa Danieli.
Naam.
Danieli, hebu sasa rudi pale Danieli 2 mstari wa 12.
Niko pale mwalimu. 2:12.
Ndio.
Biblia inasema maneno yafuatayo.
Naam.
Inasema hivi. Na
Upesi. Hatuna muda ndugu yangu.
kiasi Biblia inasema 12, Biblia inasema basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana,
Aha. Ndio. Basi kwa hiyo mfalme akakasirika, akasemaje?
akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
Akaona hasira tele. Aha. Akasema kama sitaonyeshwa hii ndoto, wote wenye hekima wa Babeli wawawe.
Naam, basi ile amri ikatangazwa.
Aha. Fungu la 14.
14, Biblia inasema Inasema hivi, ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa ufalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli.
Ndio. Ndipo Danieli Akamwambiaje? Kuua wenye hekima wa Babeli. Hey.
Alijibu akamwambia Arioko, akida wa ulinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Ndio. Ndio. Ina ukali namna hii.
Ndipo Arioko akamwambia Danieli habari ile.
Akamwambia ndio. Sasa wapendwa, Nebukadreza, waganga wachawi wakashindwa kuitafsiri ndoto.
Naam.
Lakini Danieli kwa uwezo wa Mungu, tuangalie fungu la 28.
28 inasema hivi.
Inasemaje?
Biblia inasema, lakini yuko Mungu mbinguni
Lakini yuko Mungu mbinguni anayefunua nini?
afunuaye siri, anayefunua siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwako siku za mwisho.
Naye yatakayokuwa siku. Kwa hivyo Danieli akaenda Danieli, Meshaki na Abednego wakaenda wakamuomba Mungu awajulishe ndoto, nao wakamfahamisha mfalme Nebukadreza.
Naam.
Sasa alipomfahamisha mfalme Nebukadreza, nasi tunajifahamisha siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya pale tutakapofahamu hizo falme, tunaenda kuangalia ufalme ambao unakuja, ufalme wa Yesu. Fungu la 29.
29 Biblia inasema, wewe e mfalme,
Sasa ndoto inatafsiriwa, wewe e mfalme.
mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani, kitandani pako.
Ndio. Aliingia moyoni mwako wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu kila mtu ainue mkono. Funga macho. Hebu shika moyo wako.
Yoyo.
Shika moyo wako. Wengine wameshika hii. Hey, wengine wameshika hii. Sasa tunaambiwa ewe mfalme, mawazo yako yalifanyaje? Hebu rudia.
Inasema hivi, wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako.
Ndio. Mawazo ya mfalme yakaingia moyoni. Kwa hivyo moyo wa mwanadamu ndio ni ugwe.
Hii ni roho.
Moyo wa mfalme ndio huu. Huu ndio moyo wa mwanadamu. Wana Biblia inasema ndani ya moyo wa mwanadamu hutoka mawazo maovu, wizi, ufisadi, uuaji, ufiraji, tamaa mbaya. Tamaa mbaya inatoka hapa. Inatoka wapi? Kwa hivyo moyo wa mfalme ukaghadhabika sana. Kwa nini? Kwa nini?
Inaendelea ikisema, kitandani pako ya mambo yatakayokuwa, halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa
Yatakayokuwa, kumaanisha ni mambo yatakayokuwa siku za nini?
za mwisho.
Siku za mwisho. Endelea.
Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri,
Lakini mimi ndio twende upesi. Bali kusudi, bali mfalme afunuliwe ile tafsiri.
nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
Sasa huenda ikawa kwenye dhehebu lako hawajai kufunulia haya, tunaenda kuyafunua ili ujue ya kwamba historia ya ulimwengu ilitoka wapi, falme hizi zote zilitoka wapi, saa hii ufalme gani unatawala na ufalme gani unakuja.
Naam. Wewe.
Bwana asifiwe.
Naam. Amen.
Endelea fungu la 32.
Wewe 32, na sanamu hii kichwa chake.
Sasa kumbe tafsiri aliyoiota ndoto, aliota ya kwamba kuna sanamu. Sasa sanamu hiyo kichwa chake
Wacha nianzie 31 mwalimu. Wewe e mfalme uliona, na tazama sanamu kubwa sana.
Sanamu kubwa sana.
Sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Twende. Twende.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni kichwa safi cha dhahabu safi safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu udongo.
Na sanamu hiyo kichwa chake kichwa cha dhahabu safi. Kifua chake twende ni ya fedha, ni vya shaba. Twende, miguu yake ni ya chuma na nusu. Wangapi wamewahi fundishwa hii kwenye madhehebu yao?
Naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tunayafundisha ili kusudi ufahamu mapenzi ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sasa tunaangalia kichwa hicho cha dhahabu kilikuwa ni nini. Tunalenga, lengo letu si kichwa cha dhahabu. Lengo letu kuna kitu kinaitwa jiwe. Bwana asifiwe.
Naam.
Tutaangalia jiwe ni nini. Hilo ndilo lengo letu. Hilo jiwe ndio ufalme unaokuja pale mbele ambao kila mmoja wetu anautazamia.
Naam.
Hebu soma sasa, endelea.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono,
Hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono ya wanadamu.
nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake
Nalo jiwe hilo jiwe lilipokuja Likaipiga sanamu miguu yake,
iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Likavunjwa vipande vipande.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vikavunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi na viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
Twende. Yote vipande vipande, ikawa kama makapi ya viwanja wakati wa kupepetea bahari. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujiwe hilo lilipokuja, kumbe lilipiga ile sanamu yote na likapotea.
Naam. Naam.
Alafu jiwe hilo likawa mlima nini?
Mlima mkubwa.
Mlima mkubwa. Tutaangalia maana ya hiyo kila kitu.
Naam.
Sasa hebu endelea.
Inaendelea kusema, upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake,
Upepo ukavipeperusha hata visionekane mahali pake.
na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu.
Shikilia kibibilia, kimaandiko ama kiunabii.
Naam. Naam.
Upepo inamaanisha vita.
Vita.
Bwana asifiwe.
Naam.
Sasa tutaangalia ni vita gani vilivyofanyika, yaani upepo ukavipeperusha vile yale makapi, alafu lile jiwe likawa mlima mkubwa.
Lile jiwe kubwa.
Tutaangalia maana ya mlima mkubwa ni nini.
Naam.
Tunaimbanga ati mlima wa Sayuni, si tunaimbanga hiyo maneno?
Mlima wa Zayuni unatetemeka.
Leo nimeona mahali pale wanaimba mwamba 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 Yesu ndiye, wanaimbanga hivyo, si ndio?
Naam. Mwamba. Naam.
Tutaangalia huo mwamba ni nani. Biblia inasema ya kwamba hilo jiwe likikuangalia, likikuangukia linakusaga tikiti tikitiki. Hilo jiwe ndio tunalilenga. Hapo ndipo mtazamo wetu ulipo. Hebu endelea.
Inaendelea, hii ndiyo ile ndoto, nasi twaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Hii ndiyo ile ndoto. Twende.
Wewe e mfalme, umfalme,
Wewe mfalme uliona na tazama. Endelea.
umfalme wa falme,
Umfalme wa wafalme.
na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wakondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote, wewe ukichwa kile cha dhahabu.
Amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Ndio. Ndio. Amewatia mkononi mwako. Wenye. Kwa hivyo kile kichwa cha dhahabu tafsiri yake ni ule ufalme wa Nebukadreza, ufalme wa Babeli, ufalme wa Babeli.
Naam. Wa Babeli. Naam.
Ilikuwa mwaka wa 500 ni 605 mpaka mwaka wa 538.
605. Naam. 538. Naam.
Ufalme wa Nebukadreza, ufalme wa Babeli, ilitawaliwa miaka 68.
68.
Nebukadreza mwenyewe akatawala miaka 40, miaka iliyosalia 28 mtoto wake anaitwa Belshaza naye akatawala kiasi. Kwa hivyo inajumulisha miaka 68.
Naam.
Huyu Belshaza ni mtoto wa mfalme Nebukadreza aliyetumia vikombe vya Bwana vilivyotolewa Yerusalemu vikaletwa Babeli.
Babeli.
Ndiposa akaona mkono unaandika ukutani, mene mene tekeli na nini na peresi.
Mene mene tekeli Peresi.
Ufalme wa Babeli ilikuwa ndio kile kichwa cha dhahabu. Lengo letu aliko pale.
Naam.
Hebu endelea.
Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe.
Na baada ya zamani zako kutainuka ufalme mwingine mdogo. Kumbe ufalme wa dhahabu ni mkubwa. Baada ya pale ufalme mwingine mdogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Eliud Kipchoge akienda kukimbia pale USA, akiwa wa kwanza anapewa nini?
Anapewa dhahabu.
Si anapewa dhahabu.
Naam.
Akiwa wa pili anapewa silver, si ndio?
Naam.
Anapewa fedha. Akiwa wa tatu anapewa bronze. Akiwa wa nne atapewa pesa tu. Chuma, atapewa pesa.
Yes.
Kwa hivyo hivyo ndio thamani ya madini. Kwa hivyo dhahabu ni madini, ni dini lenye thamani sana ulimwenguni, lakini mbinguni ni ya mwisho.
Naam.
Tunaambiwa tutakanyaga. Barabara ni ya nini?
Ni ya dhahabu.
Yaani hiyo tutakanyaga. Malango ni ya lulu, meza ni ya nini? Ni ya kioo. Unatamani kuweko pale.
Nataka.
Hasa mfalme Nebukadreza ufalme wake ukapita. Ufalme mwingine mdogo ni gani?
Na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaoitawala dunia yote
Ndio. Endelea. Ufalme wa tatu wa shaba. Ufalme wa pili ni ufalme wa Umedi na Uajemi.
na Uajemi. Naam.
Ilikuwa chini ya mfalme Dario na mfalme Koreshi.
Dario Koreshi.
Walitawala mwaka wa mia ngapi? Wa 538 mpaka mwaka wa
300
331.
301, 31.
331. Amen.
Hebu endelea. Ufalme wa tatu nao, ufalme wa tatu kwanza ukawa mfalme wa Uyunani.
Na ufalme wa nne, naam,
Ufalme wa Uyunani ulikuwa chini wa kijana mdogo sana, anaitwa mfalme Alexander Mkuu.
the Great.
Alichukua ufalme akiwa kijana mdogo sana, miaka 21, lakini kwa ajili ya anasa na raha ya dunia akafa akiwa mchanga bado na miaka 32.
Miaka 20.
Alipokufa ufalme wake wakapigana wao kwa wao. Kesho tutaangalia kitu inaitwa Danieli 7. Tutaona kuna chui fulani ilikuwa na mabawa manne kama ya ndege, alafu ikawa na vichwa vinne. Tutaangalia maana yake. Yaani ufalme wa Uyunani wakapigana wao kwa wao, kukachipuka falme kuu nne. Tutazitaja siku ya kesho. Lengo letu bado aliko pale. Ufalme wa nne ni gani?
Inasema hivi, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
kwa maana chuma huvunja vitu.
Kwa maana hapo kwa chuma tutasisitiza kidogo, sababu hata kesho tutaangalia chuma. Tutakapoendelea tutaangalia chuma mpaka vile tutamaliza tutaangalia chuma.
Naam.
Hata huo ufalme unaokuja, ukisoma Ufunuo tutaambiwa ya kwamba kuna mwanamke aliyemzaa mtoto na huyo mtoto atapewa kuitunza dunia, mataifa yote na fimbo ya nini?
Ya chuma.
Fimbo ya chuma. Chuma hakiwezi kuvunjika, na fimbo inamaanisha ufalme, kumaanisha huyo mtoto atapewa ufalme usiovunjika kamwe, ambayo enzi yake haitaachiwa mwanadamu yeyote.
Naam. Naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu endelea.
Kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
Kwa maana chuma huvunja vitu vyote. Twende. Vitu vyote. Endelea.
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu.
Sasa baada ya pale, ule ufalme wa chuma unaitwa ufalme wa Kirumi.
Naam. Kirumi
Inaitwa the Roman Empire.
Empire.
Kama uko pale na simu yako hata unaweza Google. Ufalme wa chuma ulikuwa ufalme gani? Inaitwa ufalme wa Kirumi. Ufalme huo ulitawala kwa muda mrefu sana. Mpaka kipindi cha zama za giza ufalme huo ulitawala. Tutakapoendelea ndio tutaangalia hiyo mambo ya zama za giza zaidi, lakini leo tunalenga ufalme fulani, nataka tuueleze.
Naam.
Baada ya pale tunamaliza, tukaribishe mwalimu anayefuata. Sasa ufalme huo ulipopita, kulikuwa na falme zingine ndogo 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 ambayo ilichanganyika, lakini havikushikamana.
Hazikushikamana.
Yaani vilichanganyika lakini havikushikamana. Hebu endelea.
Inasema, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo na miguu za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika,
Ndio. Na vidole vyake nusu udongo na nusu chuma. Ufalme huo Ufalme huo utakuwa uliogawanyika, lakini ndani yake
lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope wa mfinyanzi.
wa mfinyanzi, wa mfinyanzi. Hebu endelea.
Hapa ni matope, Biblia inasema, na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika.
Na nusu. Twende. Na ukiangalia vidole vya mguu vinakuwa vidole 10.
Naam.
Tutakapofika kesho tutaangalia ufalme fulani itakuwa na pembe 10. Hiyo yote tutaieleza siku tunapoendelea.
Naam.
Lakini hapa tunataka tuangalie ufalme fulani. Hebu endelea.
Inasema, na kama vile ulivyokiona kile chuma
Na kama vile ulivyokiona kile chuma.
kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu.
Twende. Ndio. Acha nieleze kitu pale.
Naam.
Katika dunia hii watu wamejaribu kushikamanisha mataifa lakini haijawezekana. Kulikuwa na mtu anaitwa Napoleon, alijaribu hakuweza. Kulikuwa na mtu anaitwa Benito Mussolini, alijaribu hakuweza. Kulikuwa na mtu anaitwa Charlemagne, alijaribu hakuweza. Kulikuwa na mtu anaitwa Malkia Victoria, alijaribu kushikamanisha mataifa kwa ndoa inaitwa intermarriages, kuoana wa mataifa mbalimbali ili kushikamanisha mataifa, hakuweza. Hata kukaja juzi kukatokea na kitu inaitwa UN, United Nation, kujaribu kushikamanisha nini mataifa, lakini bado haitaweza, kama vile kile chuma kisivyoshikamana na nini na ule udongo, maana utawala huo utakuwa utawala uliogawanyika.
Mataifa na udongo,
Hebu endelea.
lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo.
Ndio.
Na katika siku za wafalme hao
Endelea. Na katika siku za wafalme hao
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele,
ambao hautaangamizwa milele,
wala wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote
hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi.
vipande vipande.
Sasa tunaambiwa kumbe kuna jiwe ambalo litakuja kupiga hii sanamu na itaivunja vipande vipande.
Naam. Naam.
Kumbuka hiyo sanamu kuna wakati ilisimamishwa kule Babeli na mfalme Nebukadreza kwa uwanda unaitwa uwanda wa Dura.
Wadura.
Wakaambia kila mtu, mtakaposikia filimbi na matari zote zinapigwa, kila mtu ainame na kuiabudu sanamu.
Seze. Isujudu.
Hiyo siku hiyo unabii itajirudia. Itafika wakati tutakapoendelea na unabii huu tutaeleza.
Hiyo sanamu ikasimamishwa, lakini kijana Nebukadreza, kijana Danieli, Meshaki na Abednego wakakataa kuiabudu nini?
Sanamu.
Sanamu. Tutakapoendelea na unabii huu tutaweza kueleza hapo zaidi, lakini lile jiwe ni nini? Waefeso 2:20.
Waefeso 2:20. Biblia Takatifu inafika 2:20.
Inasema Ndio, Waefeso.
Biblia inasema hivi, Waefeso, mumejengwa juu ya msingi
Kwa hivyo tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la nini?
wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni, La pembeni.
Kwa hivyo Yesu, tumejengwa tu juu ya mitume na manabii, lakini Kristo ndiye jiwe kuu la nini?
Naam. Yes, la pembeni.
Huyo Yesu ndio lile jiwe litakalokuja. Kumbe Yesu atakapokuja na ufalme wake atavunja falme zote.
Naam. Zote.
Atazivunja namna gani? Nipate kitabu cha Mathayo 21, soma 42.
Mathayo 21, 42, 21, Mathayo mtakatifu
Mathayo mtakatifu. Ndio. 21 42.
21
21 42.
42, Biblia inasema Yesu akawaambia, hamukupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi,
Yesu akawaambia, Twende. Jiwe walilolikataa waashi
hilo limekuwa jiwe kuu La pembeni.
la nini? Endelea.
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Neno hili Neno hili limetoka kwa machoni. Endelea.
Naendelea.
Mpaka 44.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu,
Ufalme, kumbe wanazungumzia ufalme wa nani?
Wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Ufalme wa Mungu utaondolewa kwetu, Endelea. Endelea.
Naye aangukaye juu ya lile
Naye aangukaye juu ya lile
jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yeyote ambaye litamwangukia litamsagasaga Tiki tiki.
atavunjika vunjika, Ambaye litamwangukia Tiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ufalme wa Yesu ndio ufalme tunaoutazamia, ufalme ambao Nebukadreza alishindwa kuufafanua.
Amen.
Ndiposa Danieli wakamwomba Mungu akamjulisha mfalme Nebukadreza ule ufalme. Ndiposa Nebukadreza naye akaandika kitabu cha Danieli aya fulani, hiyo tutaisoma tutakapoendelea.
Naam.
Akakiri ya kwamba kumbe Mungu wa Danieli, Mungu wa Meshaki na Abednego ndiye Mungu aishie milele, aishie milele.
Aishie milele.
Sasa wapendwa ndugu zangu, tujue ufalme wa Yesu unarudi, na ufalme huo ndio tutautangaza hapa mpaka siku za mwisho, na ndio tunaomba kila mtu aingie katika ufalme huo. Nipate kitabu kinaitwa Samueli wa kwanza 2:2.
Samueli wa kwanza 2:2.
2:2. Tunakaribia kumalizia.
Samueli wa kwanza 2:2. Biblia inasema maneno haya, mwalimu.
Naam.
Biblia inasema hivi, inasema hakuna aliye mtakatifu kama Bwana,
Soma. Hakuna aliye mtakatifu kama nani?
Kama Bwana. Kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna kwamba hakuna mwamba kama Mungu wetu, Mungu wetu.
Kwa maana Ila wewe, hakuna mwamba, hakuna mwamba kama Mungu wewe, Kwa hivyo huo mwamba Mungu wetu atatupa ufalme, ufalme wa Yesu Kristo.
Amen.
Ufalme huo tunautazamia unakuja, na utakapokuja tunaomba ya kwamba kila mtu ajiandae kumlaki huu ufalme.
Naam. Naam.
Huu ufalme unapokuja, nipatie fungu la 40, fungu la 44, 44.
40, Kile kile tu kitabu. Biblia ina 44, mwalimu.
Ndiyo, Danieli 2:44.
Oh, Danieli. Niko hapo mara moja, mwalimu. 44, Biblia inasema 44, na katika siku za wafalme hao
Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
Kumbe ufalme wa Yesu, ndugu yangu, hautaangamizwa.
Milele.
Falme zingine zote zitaangamizwa, lakini ufalme wa Bwana hautaangamizwa.
Naam.
Kwa nini?
Hautaangamizwa milele, Wala watu wengine hawataachiwa enzi yake,
Endelea. Wala watu hawataachiwa enzi yake, bali
bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele Na milele.
ndio Twende. Endelea.
Inaendelea. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye.
Na ile shaba, na ule udongo, na ile fedha, Yatakayokuwa baadaye.
Baadaye.
Kwa hivyo baadaye hiyo ni wakati ambao Yesu atakapokuwa anarudi.
Naam. Naam.
Anarudi na ufalme wake. Na tunaambiwa katika ufalme wake kila jicho litafanyaje? Litamuona.
Litamuona.
Na kila ulimi utakiri.
Utamkiri.
Na hata hao waliofanyaje?
Waliomchoma.
Waliomchoma watamuona.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba kila mtu ajitahidi kuingia kwenye safina hiyo, kwenye ufalme huo. Hii imekuwa tu ni muhtasari. Tutakapokuwa tunaendelea siku ya kesho tutaangalia Danieli 7. Siku inayofuata tutaangalia kitu inaitwa pembe ndogo. Usikose wakati huo, sababu tutakuwa tunafichua siri ambayo imefichika katika dunia hii, ili kusudi mtu wa Mungu usije ukapotea pasipo kujua. Naomba ya kwamba tuweze kutamatishia pale.
Naam.
Lakini tujiandae ipasavyo. Siku ya kesho tunazidi kuzama ndani zaidi. Mungu wa mbinguni na awabariki zaidi. Tunakaribisha waimbaji.
Amen.
Waimbaji muweze kukaribia tunapoenda kuomba.
Naam, waimbaji tafadhali.
Waimbaji karibuni. Kwa hivyo wapendwa, msikose. Tunafanya mikakati, tutaweza kuonyesha hapa falme hizi zilipokuwa tangu ufalme wa Babeli, ufalme wa Umedi na Uajemi, ufalme wa Uyunani, ufalme wa Kirumi na ufalme wa Mungu pia utakapokuja, yote tutaweza kuzionyesha hapa siku zinapoendelea kusonga. Mungu wa mbinguni na wabariki zaidi. Hebu tusimame tupate ombi.
Amen.
Mungu Baba unayetupenda, tunasema ni asante. Tunakushukuru wakati huu kwa ajili ya upendo wako. Tunapozidi kujifundisha neno lako, kuwa pamoja nasi. Hebu tumika na uonekane katika viwanja hivi. Mapenzi yako na yatendeke tangu sasa hata milele. Kwa jina la Yesu tunaomba kwa imani. Amen.